Mzuri,
Nimepata SMS ungependa kupatanishwa.
asante.
Ulikosana na mke wako lini?
Nilikosana miaka 3 imekwisha,
3 years.
3 years.
Sasa si huyo labda ashachukuliwa na mwingine jamani.
Sasa sidhani college, sidhani kama amechukua na mwingine kwa sababu miaka 3 imekwisha.
Kwa nini udhani kwamba labda hajachukuliwa na mtu mwingine?
Yani sidhani, nafikiria hivyo kwa sababu saa ingine nilitaka kujenga nyumba, akaja kuboma hiyo nyumba,
Akakuja akabomoa nyumba.
akaboma siku moja akarudi tena. Alafu wakati wa kuingiza akakuja siku mbili akarudi tena.
Oh, kwa hivyo alikuja kukusaidia kujenga ile nyumba. Alafu akarudi.
Sasa shida huwa haniambii mahali hayuko, lakini watu waambia watu anafanya kazi. Na sasa mimi huwa nasikia tu anafanya kazi kwa watu, lakini yeye nikimuuliza aniambia tu na anafaa tu anatembea tu hayuko nyumbani. Sasa kwa tukaenda nyumbani hayuko nyumbani, watu waniambia yuko Nairobi. Sasa nikimuuliza uko wapi, aniambia mimi siko. Watu wakiniambia yuko Nairobi, sasa mimi aniambii.
Na wewe akwambii.
Sasa aniambii
Na nikuulize, na wewe anajuaje kwamba unajenga ukianza kujenga? Huwa anajuaje? Ama anaambiwa?
kwa mimi nilimwambia kwa sababu ni bibi yangu nimezaa naye watoto tano. Nikamwambia waje nijenge, nikijenga nyumba waje nimwambie.
Okay, kwa hivyo wewe ndio ulimwambia.
Nikamwambia mimi nilimwambia, akakuja hiyo nyumba tukajenga, kwa sababu kujenga mpaka nilikuwa nafikiri anarudia kwenye tena matanga ilikuwa ikawa huko, akakuja kwa matanga fulani.
Okay. Haya, ushaeleza hilo. Una miaka mingapi mzee?
Yeah. Mimi na miaka 55.
Oh, 55. Oh,
Na yeye yuko na miaka 45.
45 eh?
Yeah.
Na kwa hivyo mmekaa kwa ndoa kwa muda mrefu sana eh? Miaka ngapi?
Kwa miaka kama 25.
25 eh?
Yeah.
Hii ni ndoa ambayo imekomaa jamani. 25. Kwa hivyo sasa hivi hatujui yuko wapi.
Mimi sijui mahali yuko, lakini huwa nasikia tu yuko Nairobi. Yeah.
Na ukijaribu kumuuliza arudi nyumbani anasema nini?
Aniambia tu nitarudi, nitarudi, nitarudi. Sasa nitarudi. Sasa nafikiri nao nashtuka, hata watu wengine waniambia tu kama hiyo umesema tu sangine amechukua ni mtu mwingine, mimi nasema hapana. Sidhani, kwa sababu miaka yake yote hiyo na watoto hiyo watu wakubwa hao. Mtoto wa kwanza yuko Naivasha anafanya kazi, wa pili yuko Thika. Tena bibi yangu mwingine alikuwa na watoto wawili, yeye ndiye amengoja watoto. Sasa niko watoto saba na yeye. Saba, wewe nasema tu niko na watoto saba na yeye, kwa sababu yeye ndiye anangoja watoto wawili.
Oh, huyo bibi wa pili eh, bibi mdogo eh?
Ndio mdogo.
Okay. Kwa hivyo ungependa tumpigie simu muongee, muone kama ataweza kurudi nyumbani eh?
Yeah. Nataka nimsaidie.
Haya, shikilia hapo kidogo mzee, usijali.
Yeah.
Shikilia hapo kidogo, tunampigia simu tuone mambo itakuwa vipi eh?
Asante.
Haya, usikate simu eh? Haya, shikilia hapo kidogo. Rose eh?
Eh.
Sasa Rose iko hivi eh?
Mm.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Mm. Mm.
Sasa kuna mzee ametutumia SMS hapa.
Mm.
Anasema umepotea sana na nakumiss, anasema wewe ni mke wake. Sasa tukasema wacha tumsaidie, nikupigie simu ili labda kuongeleshe. So unajua mzee Moses?
Eh.
Unamjua eh?
Eh, namjua.
Ni mume wako.
Mm.
Anasema umepotea sana mami. Kwani umepotea wapi jamani?
Eh, niko tu.
Huko eh?
Eh.
Na bado unamtambua kama mume wako?
Yes, si huwa naenda huko.
Huwa unaenda nyumbani eh?
Eh.
Yuko hapa kwa line angependa kuongelesha. Mzee Moses, hebu ongea na Bi Rose.
Sande. Halo.
Hey.
Mimi ni Moses Malanga, bwana yako.
Napajua.
Tulikosana na wewe, lakini nilikuwa nimeomba msamaha sana kwako, mpaka nimepitia kwa Radio Jambo inisaidie turudi pamoja. Sasa kama nimekosea, nimesema na nimekusamea. Sasa kwa nini umepotea hivyo? Ingawa sasa unakuja, lakini yani uniambii kama wewe ni mke wangu utarudi nyumbani, au kama unafanya kazi wanasema ni asante kwa Mungu, ukifanya kazi unarudi nyumbani, unarudi kwa kazi, unarudi kwa kazi. Hiyo ni baraka kwa Mungu. Sasa mpaka nimepitia kwa hili jambo, hata Wakenya wote wanisaidie, kama wewe mke wangu turudi pamoja. Unaweza kupali tuunganishe hao ile chama tuunganishe kama bibi na bwana tuwe pamoja,
Haina shida.
kwa sababu kama nilikosea huwa nasema nilikosea, unisamehe. Hata mahali unafanya kazi, ukifanya kazi unarudi nyumbani, unarudi mahali unafanya kazi nyumbani. Watoto tano tumezaa nao watoto tano, siwezi oa bibi mwingine na wewe huwezi oa, huwezi olewa. Hata watu wanasema umeolewa, na mimi nasema hapana, hajaolewa. Wewe unasema hivyo, lakini mambo ya watu wanafanya hata tunakosa na wewe zaidi.
Okay, mzee Moses, patia Rose pia aongee. Rose, unasemaje?
Mimi by the way tulikosana. Inaelekea miaka 3. Hata yeye mwenyewe anajua kwa nini hata tutatoka huko. Hiyo kitu rahisi sana mtu kukaa 21 years alafu atoke.
Alo, Bi Rose, simu yako sikusikii vizuri. Umeweka speakerphone ama?
Bado sijaweka speakerphone.
Aya, ongea hapo, aya, hapo nakupata sasa vizuri. Unasemaje?
Bwana Gidi, unajua sio rahisi mtu akae 21 years atoke.
Kweli.
Nilifika mwisho.
Ulifika mwisho.
Si ndio ukiona mtu akishatoka anakuanga amefika mwisho. But sasa niko na watoto. Huanga nafika mahali, by the way, huwa naenda tunaongea na yeye. But yeye ako tu na shida moja. Kama mnaweza msaidia aache mambo ya ulevi, mimi sina shida na yeye.
Oh, mambo ya ulevi, pombe.
Yes. Shida ya mzee wangu alikuwa akienda akikunywa. Unajua akikosana na huko na mtu ni mimi ndio nitachapwa.
Haya. Analeta vita nyumbani.
Yes. Mambo mengi tu sasa, hata ingine huwezi ukaongea, but sasa kama anajua atabadilisha, mimi sina shida na yeye. Tu yeye amekuwa akifanya kazi na mambo ya ulevi ikafanya wakamsimamisha kazi. Sasa kuna watoto hata saizi secondary wako wawili, primary wako mmoja. Kuna university mtoto mmoja. Sasa hizo pesa, by the way, kuna wakati alikuwa analipa tu vizuri, but kwa ile njia ya kugombana ama kuvurutana ndio afanye nini atoe hizo pesa. Kaa chakula kwa Mungu utamwambia ai, mshahara unipe pesa. Atakwambia ianguke huko. Sasa vitu kama hizo hivyo tu kelele kila wakati hata
Ndio kelele na mambo ya pombe. Okay, mzee Moses. Umesikia vile mkako anaeleza hapo?
Nimesikia.
Na anasema hii mambo ya pombe ndio inaharibu ndoa yenu jamani, ama ndio ilisambaratisha ndoa yenu na kelele. Wewe umekosana na mtu hapo kwa busaa ama mahali unakunywa, unarudi nyumbani unapiga mke wako jamani. Mzee Moses jamani. Hiyo ni ungwana kweli?
Si ungwana, lakini yani pana. Sasa mambo ya pombe Kama sijawahi sikuwa chwani mpika hata mara kwanza. Nilimpika tu mara ya kwanza. Sasa nikumba nilikuwa kosa kabisa. Kwa sasa tangu nimuoe sijawahi mpikako, lakini nilimpika tu mara ya kwanza.
Na pombe si ndilifanya ukapoteza kazi?
Hapana, si kupoteza kazi. Kazi ya siasa. Mtu akija anakuja na watu wa.
Oh, wewe ni mwanasiasa?
Mimi nilikuwa nafanya kwa siasa.
Ulikuwa unafanya kwa siasa?
Nikafanya na mbunge wa kwanza, wa pili tukafanya na yeye. Sasa miaka 5, miaka 10 ikakwisha. Sasa
Ulikuwa unafanya kazi gani ya siasa?
Kwa CDF.
Oh, ulikuwa unafanya kwa CDF eh? Oh, kwa hivyo mbunge vile mbunge alipoteza, sasa yule mwingine akaleta watu wake.
Akaleta watu wake. Na nikafanya na yeye miaka 5 huyo mgeni. Kanisaidia, akanisaidia nikafanya na yeye miaka 5.
Okay.
Sasa hiyo si kazi ya si ilikuwa contract. Contract ikisha unaenda nyumbani.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Contract ikiisha unaenda nyumbani. Lakini
Ilikuwa contract.
Pombe nao unaendelea kunywa.
Hata saa hii. Saa hii natangaza kwa saa hii. Nimerudi kwa kanisa. Ya Pefa ya Malava Church.
Bwana Mulee, tulia hapo kidogo jamani. Huyu Mulee na kucheka kwake. Unajua fanya na Okay, mzee, hebu rudi hapo tena. Unasema unatangaza saa hii Radio Jambo kwamba
saa hii nilikuwa kwa kanisa ya Pefa. Saa hii Jumapili tatu.
Jumapili tatu umekuwa
Nimeenda kwenda huko saa hii, natangaza kwa radio saa hii.
Angela.
Saa hii.
Angela.
Mimi ni mfuasi wa, nimerudi kwa kanisa yangu ya Pefa ya Malava Church. Tena sana sana tena.
Umerudi kanisa lako la Pefa hapo Malava.
Malava Pefa Church.
Malava Pefa Church.
Hata tangaza saa hii watu wasikie. Kama mtu akiniambia kuja tuende kwa pombe. Nitamshtaki.
Umeachana na pombe completely.
Completely.
Okay. Haya, Bi Rose.
Yes.
Mzee anasema ameachana na mambo ya pombe. Na hata amerudi kanisani hapo Pefa Malava Church. Unasemaje kuhusu hiyo?
Mimi sina shida na yeye juu ni hivyo tu ndio huwa anaongea.
Okay, kwa hivyo
Ninampea 1 month nisisikie amekunywa pombe hata siku moja.
Okay, kwa hivyo nampatia 1 month umpime pime uone kama atarudi kwa hii pombe.
Yes.
Amesema hata mtu yote akitokea karibu atanamtaka kumpeleka kwa pombe police station mara moja.
Hata wenye anasema hivyo wanamsikia na ninajua akirudi tu kwanza watanipigia simu aniambia amekunywa. So wenye ameongea hivyo hawa amekiri na mdomo kutoka ndani.
Okay. Kwa hivyo mzee Moses.
Yeah.
Mke wako anasema amekusamehe, yeye ana shida na wewe. Na pia amefurahi vile umesema kwamba umewachana na pombe. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba baada hapa mtakuwa mnaongea, mpigiane simu muongee pale, kisha muweze kurekebisha au mengine ambayo yamebaki, lakini mke wako anasema bado anakupenda kama mme wake. Shida ilikuwa tu ni mambo ya pombe.
Lakini wacha nikuulize swali. Saa hii atanipima kama yuko wapi? Atasikia mambo ya watu kwa sababu sijui mahali yuko.
Okay, Rose unasemaje hapo?
Atanipima akiwa wapi?
Aya, wacha ajibu. Rose,
Kwa sababu aniambie tu nafanya kazi hata watu wasikia anafanya kazi.
Okay, Mama Rose zungumza, ongea.
Mimi nimesema nitampima for 1 month. Yeye sijali kwenye niko, nitampima tu for 1 month.
Alafu baada ya hiyo 1 month utarudi.
Akibadilika mimi sina shida.
Okay. Haya, mimi nafikiri kwamba hao mengine mtaongea. Cha muhimu ni kusameana, na tayari mmesema kila mmoja wenu amesema mmesameana. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba hayo mengine vile mtarudiana ama baada ya muda gani, hiyo nao mtaongea, mtapigiana simu. Na akikupigia simu Mama Rose, tafadhali shika simu na uongee naye, sawa?
Shida yake moja ni kwamba Kabla hatujamaliza kushika simu, mimi sina shida na yeye. But saa zingine anaweza kuwa amekunywa, anapiga simu ananitusi matusi yenye hata huwezi kubali kusikia.
Lakini sasa amesema ameacha pombe hapa, hata amerudi Pefa hapo Malava.
Nimesikia.
Okay. Kwa hivyo hiyo nafikiri kwamba itaisha. Ama vipi Bwana Moses? Mambo ya kutusi mke wako pia imeisha, si ndio?
Sasa yani bwana Gidi.
Yes Bwana Moses.
Akubali inaisha.
Mambo ya kutusi.
Bwana Moses tumalize, tunamaliza.
Akubali inaisha.
Umemaliza, hautamtusi tena, si ndio?
Sawa. Sitamtusi tena.
Okay. Sasa Bwana Moses, kawaida yetu hapa patanisho tukimalizia unafaa kuambia mwenzako maneno matamu. Kwa hivyo nataka uambie Mama Rose maneno matamu ya mwisho tukimaliza, tafadhali. Mwambie.
Sasa
Mwambie tu mama watoto hivi na hivi na hivi.
Mama watoto Rose, mimi nakupenda. Najua wewe unanipenda. Lakini mambo ya watu usisikie mambo ya watu. Wewe ni mke wangu. Nikifa utanizika, wewe kifa mimi nitakuzika. Watoto tano tumezaa na wewe watoto tano. Wengine wawili bi mkubwa. Tunahesabu kama ni wako, hasa tunakuwa na wewe watoto saba. Hao watoto ni wetu wako wote, kwa sababu mimi nakupenda. Kama nimekosea unisamee.
Okay. Haya. Mama Rose. Ambia mzee maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Okay. Ndugu Moses, mimi hata pia bado nakupenda. Na yale yenye umeongea uwe unafanya, si ati umeongea tu kwa sababu unakuja kuongea. Mimi sina maneno mengi, ni hayo tu.
Okay. Wow. Bwana Moses, unajisikiaje? Mke wako amesema bado anakupenda na anakutambua kama mume wake.
Nimefurahi kwa roho yangu sana.
Umesikia vizuri eh?
Asante.
Wow. Haya, asante sana.